Viongozi wenzangu, hakuna asiyejua historia ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua shabaha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi niseme leo moja tu, iwe jua iwe mvua, CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ala zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe, pana nafasi ya kupitapita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi. Wanawaza Makonda ataenda kufanya nini? Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni? Kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote. Na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri